Hili jingine la mwisho la mgongano wa mpaka kati ya eneo hili na mbuga ya Saadani, hili linaendelea kufanyiwa kazi. Lishalipata awali kwa maandishi kutoka kwenye kampuni ya Bagamoyo Sugar. Niliwaita waziri wa ardhi na alikuja hapa. Nilimuita waziri wa maliasili, walishafika, wakaja wakakutana wote wakakagua, na tulianza kuzungumza mara tu tulipotoa ardhi hii kwako, na tunaenda kulizungumza kwa sababu tunazo ramani ambazo zinaingiliana na zinafanyiwa kazi ndani ya Wizara ya Ardhi, nikijua kwamba Saadani wanakuja mpaka hapo kwenye kitalu. Hata ile michi, kile kitalu chetu kile kiko kwenye eneo la Saadani. Sasa Saadani nao wana mifugo kule, na mifugo ile sio kuichunga, inajichunga yenyewe. Sisi tukakuta siku moja ameingia kwenye miwa. Lakini kuna mto ambao pia wanyama wetu wanakunywa maji hapo, na nyie mnataka maji pale. Kwa hiyo labda tuliweke vizuri. Kwa hili bado liko ndani ya serikali linafanyiwa kazi. Tungeweza kusema mawaziri wote sasa wakutane tena watupe majibu, lakini sasa hizi kila mmoja pamoja na mimi tuko kwenye tafurani tafurani huko. Hatuna utulivu sasa hizi. Sasa hizi tuko mbio mbio. Tutakuja kuzungumza mwezi wa 11. Tuombeane dua tu. Tumekutana wajumbe wamaliza kazi yao, sasa tunaendelea na utaratibu. Kwa hiyo tukishatulia tulia mambo yote yatatengamaa na uhakika, kwa sababu lengo la serikali hii na dhamira yake ni mzuri. Nataka uwekezaji uendelee, nataka mbuga nayo iendelee, kwa tutakuja kutengeneza utaratibu ambao kila mmoja ataweza kuweka vizuri. Naondoka Bagamoyo asubuhi hii kuendelea na ratiba yangu kwa faraja kubwa sana. Nimeingia maabara, nimekuta wataalamu wanaendesha stadi mbalimbali, tafiti mbalimbali, na tafiti zile zinapelekea kuwa na matokeo chanya. Wakati wote rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akisema Watanzania tunaweza, na leo nimeona na kuthibitisha kwamba Watanzania tunaweza. Nimekuta wataalamu wetu wako pale maabara wanafanya analysis za udongo, wanafanya utafiti wa mbegu na wanapeleka kwenye vitalu, wanasimamia wenyewe kutoka matokeo yake mpaka matokeo ya vitaluni, na matokeo ni mazuri. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba sisi Watanzania tunao uwezo. Udhaifu tulionao hatuwezi, tunashindwa kujisemea. Tunaposhindwa kujisemea, tuna tatizo la kujisema wenyewe. Hatuchelewi kupoteza uhuru tukaanza kujisema wenyewe na kujidhalilisha wenyewe. Watanzania tubadilike.